Habari ndugu wa Tanzania, kumbuka hichi ni kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, ni sehemu ya pili. Niko na Neema Toto, yeye naye anatuelezea mkasa ambao uliomkuta kwa miaka ambayo iliyopita. Vile vile alielezea jinsi yeye alivyokuja mjini, na mimi nikaona ni vizuri zaidi kuwafikishia na nyinyi mupate kumuona Neema Toto, maanake siku zote mnanisikia tu katika simulizi Abi Mastori, Abi Mastori, lakini leo hii nimeamua kuleta mkasa nzima. Habari yako tena kwa mara ya pili.
Salama.
Sasa ndugu wa Tanzania wanataka uelezee pale palipoishia, kwa sababu pale tulipoishia kwamba ndio tayari sasa ulishafika Dar na ukaenda pale na ukakuta kuna marafiki zake kama sita hivi. Je, kiliendelea nini baada ya hapo?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kilichoendelea hapo, wale marafiki zake sita na yeye akiwepo wa saba, na maana na mimi nikiwa wa nane. Kwa maisha ambayo nimetoka nayo Mbeya kwa kutoroka na jinsi alivyo rafiki yangu na wale nilivyowakuta, nikaona kama maisha ndio haya. Maisha ndio haya. Lakini alivyofika akapokelewa, nami nikapokelewa, jamani karibuni, nimekuja na mgeni, nikapokelewa. Baada ya kupokelewa, mwenzangu akajiandaa, kaoga, akalala. Rafiki yangu akaniambia oga upumzike kwa sababu jioni tunaenda kazini. Sikuwa najua kazi gani naenda kufanya.
Yaani itakuwa una bahati sana. Yaani umefika Dar es Salaam moja kwa moja unaenda kazini.
Naenda kazini. Akaniambia tayari nishamwambia rafiki yangu huyu hapo, akanitajia. Ambaye huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Ana, kwamba akutafutie kazi wakati tuko Mbeya, yeye akutafutie huku kazi. Kwa hiyo ameshakutafutia kazi. Na huku nimekuleta jiji la Dar es Salaam, hili ni jiji la watu. Na kama ni jiji la watu, changamka, usilale. Ukilala utarudi Mbeya. Kwa hiyo baada ya hapo,
Ngoja, kwa sababu Watanzania bado wanahitaji kujua. Kipindi hicho umefika Dar es Salaam na ndio tayari sasa unaambiwa kuna kazi. Hujauliza kwamba kuna kazi gani?
kwa sababu nilikuwa ni mgeni, sikuweza kuuliza kuwa ni kazi gani. Kwa hiyo mimi nikafata kama vile alivyokuwa ananiambia yule mwenyeji wangu kwamba sasa hivi unatakiwa ulale, ikifika saa 1 tunaingia kwenye maandalizi ya kuingia kazini. Kwa hiyo kweli tulipumzika tukalala. Ilivyofika jioni wakanikaamshwa, nimeoga. Baada ya kuoga nimemaliza, nikapewa mavazi. Mavazi ambayo kwanza nilivyopewa, ndugu mtangazaji, niliyashangaa. Sketi ilikuwa imefika humu na kinguo ambacho nilikuwa nimepewa tumbo wazi. Nikabaki nikamuuliza huyo rafiki yangu, hizi ndo nguo za kuendea kazini? Akaniambia ndio, ndo nguo za kwenda za kuingilia kazini, ndo sare yetu kama unavyotuona sisi wenzio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kipindi uko Mbeya, hizo nguo ulishawahi kuvaga nguo fupi kama hizo?
Ndugu mtangazaji, sikuweza, sikuwahi. Kwa hiyo ndio maana nikashangaa kwa yale mavazi, lakini kwa sababu aliniambia ni kazi, sikuwa na ubishani wowote, ni kazi. Kwa hiyo baada ya hapo tukatoka, nikapewa nguo, nikapewa viatu, nikapewa pochi. Haya, tuingie kazini. Tumetoka nje gari, tukaikuta gari nje, tumeingia kwenye gari, tukaenda sehemu moja panaitwa Manzese Midizini, sehemu ambayo nilikuwa sipajui, lakini nilifanya kuuliza kwamba hii jamani ni sehemu gani. Nikaambiwa kwamba hapa ndo kazini, panaitwa Manzese Midizini. Ndugu mtangazaji, nikaona wenzangu sasa wamegawanyika, wamejipanga mstari.
Yaani kipindi hicho chote ulikuwa bado hujajua ni kazi gani ambayo unakwenda kuifanya.
Bado nilikuwa sijajua.
Baada ya kuona sasa wamegawanyika ilikuweje tena?
Nikaona magari sasa walivyogawanyika sasa wale wenzangu, nikaona magari yakija wanayakimbilia. Sasa kwa sababu mimi mgeni na mimi sikuweza kufanya vile wanavyofanya, lakini nikaona mmoja mmoja anaingia kwenye gari anaondoka. Na baada ya kuondoka ikafika zamu yangu mimi, kuna gari ikaja ikasimama mbele yangu. Katika kusimama mbele yangu sasa, kwa sababu sijui utaratibu wa kazi yao, nikasimama nimenyamaza. Yule mwenyeji wangu akanifuata, changamka, akaniambia changamka. Nikamwambia nichangamkie nini? Akaniambia ndio kazi hiyo. Nikamwambia ni kazi, kazi gani? Akaniambia na maana mpaka tulipofika hapa wewe hujui kinachoendelea ni kitu gani. Wewe ulivyokuwa unaniona mimi kule nakuja nimependeza, nimevaa vizuri na pesa unafikiri nazitoa wapi? Ni hapa nazitoa. Umetoka Mbeya, Mbeya ni mji ni mbali na hii ni Dar es Salaam, changamka, hii ni kazi.
I say, ni kitu ambacho cha kusikitisha sana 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 sana. Unatoka kijijini unajua unakwenda kufanya kazi ya maana, alafu leo hii ndio unaambiwa na rafiki yako changamka, hii ndio kazi. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, wewe kama mwenyewe ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia vibaya, lakini nilikuwa sina jinsi, sina namna, kwa sababu kwanza niko kwenye mji wa watu, alafu sina mwenyeji nayemjua zaidi ya yule.
Kwa hiyo nilichokifanya, yule kaka akanichukua kwenye gari yake. Baada ya kunichukua kwenye gari yake, nikaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Lakini nadhani yule kaka pia alikuwa na wema wake ndani ya moyo wake kama binadamu. Nadhani alijua kama mimi sio mzoefu wa yale mambo. Kwa hivyo tukakaa chini, akaniambia hebu nielezee imekuwaje kuwaje, kwa sababu mimi pale kwenye ile ofisi mimi ni mzoefu. Kwa hiyo huwa mara kwa mara napita, lakini sijai kukutana na mtu kama wewe. Kwa nini wewe ni muoga kiasi hichi
Yaani ina maana yeye ni mzoefu wa kununua watu.
wa kununua watu?
Yaani anachukua mtu pale, anaenda anafanya naye mapenzi, anarudi anampa pesa pale kwa pale.
Kisha anamlipa pesa. Pale kwa pale.
Inamaanisha kwamba ilikuwa ni sehemu ya kujiuza hivi.
Ndio. Ilikuwa ni sehemu ya kujiuza. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimekaa naye yule kaka, nikaongea naye, nikamuelewesha jinsi maisha yangu na nilikotoka, kwamba nimetoka tokaje nyumbani na mpaka hapa nilipo Dar es Salaam nipo, mamangu hajui mimi niko wapi. Lakini yote nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya rafiki yangu alivyonidanganya kwamba anakuja kunifanyia kazi. Na kazi alioniambia nikiwa kule nyumbani, aliniambia anakuja kufanya kazi hotelini. Ambayo ni kazi ambayo binafsi nilikuwa naipenda. Hotelini mimi najua mimi ni mshamba, mimi kipindi hicho nimetoka Mbeya nilikuwa ni mshamba, najua hotelini ni kupika pika na kuhudumia watu wale. Lakini sikuwa najua kama kazi yenyewe ndio hii ambayo nimeletewa huku.
Sasa tuendelee pale kwa yule mtu baada ya kukuuliza ilikuweje tena baada ya hapo?
Baada ya hapo nikakaa na yule kaka, tukazungumza, nikaongea naye. Yule kaka alinielewa, na baada ya kunielewa akanipa pole sana, akaniambia dada pole sana. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia da, sasa tunafanyaje? Je, naweza nikakurudisha nyumbani? Nikamwambia hivi sawa. Akasema sasa chagua mawili, nikutafutie kazi sehemu nyingine, kazi tofauti na hii unayofanya, au nikurudishe nyumbani. Nikamwambia mimi kwa sababu nimetoroka nyumbani, siwezi kurudi nyumbani na siwezi kupokelewa. Ila cha msingi ninachoomba kama unaweza kunisaidia nitafutie kazi. Yule kaka akaniambia sawa. Yule kaka hakunifanya chochote, bali alinitolea pesa 50,000 akanipa.
Yaani yule kaka hajakufanya kitu chochote, hajakugusa wala haja.
Hajanifanya chochote. Hajanigusa yule kaka. Alitoa kiasi cha pesa shilingi 50,000, akaniambia dada pole sana, lakini aliniambia kwamba dada, siku nyingine, yani sio wewe tu, kwa mtu yoyote msipende kudanganywa. Kwani mnadanganywa? Mji huu ni wa watu, mji ni mkubwa, mji una mambo mengi. Angalia sasa umetoka kwenu umekuja huku Dar es Salaam unapata shida kama hivi. Akanipa shilingi 50,000. Baada ya kunipa ile shilingi 50,000 nikaiweka kwenye pochi yangu. Akaniambia hivi, kesho nadhani utakuwepo pale kwenye ile ofisi yenu, nitakuja pale nitakuchukua kama nakununua. Lakini kuna sehemu nitakuwa nimeshakutafutia kazi, nitakupa. Sina lengo baya tena na wewe, wewe nakuchukulia kama mdogo wangu, kwa sababu kipindi hicho mimi mdogo mtangazaji nilikuwa ni mdogo. Akaniambia nitakutafutia kazi sehemu nyingine, nikamwambia sawa. Kweli nikarudi pale kwenye ofisi. Yule rafiki yangu sasa aliyeleta Dar es Salaam, yeye alivyoniona pale akajua tayari mimi nishafanya lile jambo. Vipi? Akaniambia vipi, umemaliza? Umemalizana naye? Nikamwambia ah, nishamalizana naye. Vipi, kakutoa shilingi ngapi? Nikamwambia kanitoa shilingi 50,000 hapa. Akaniambia poa, wewe mjanja, changamka. Kwa kweli mimi kila hapo sasa kila akinitafutia mwanaume namwambia najisikia vibaya, kwa sababu ilikuwa yeye mwenyewe binafsi alilipokea kwa sababu ni malango ya kwanza, sijazoea. Kwa hiyo akachukulia yule mteja nilompata, nimepata 50,000 yangu, akaniambia basi poa, pumzika, ikiwezekana chukua bodaboda nenda wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mimi nikatoka hapo nikaenda zangu nyumbani, nikawacha wao wakiendelea na ile kazi yao. Baada ya kutoka ya kuenda nyumbani, wao wakarudi saa 11. Walivyorudi saa 11 wamenikuta nimelala na wao wakalala. Tukaendelea kulala. Ikifika saa 4 tunaamka. Kuna sehemu tunaenda tunapata supu, tunarudi. Tunalala. Ikifika mchana kila mtu anaamka anaenda kutafuta chakula kilipo, anakula, anarudi analala. Lakini
Sasa hapo nani alikuwa analipa kodi katika uchunguzi wako?
wanachanga. Wanachanga.
Sawa sawa, wananiita Abi Mastori. Niko na dada yangu kwa jina
Neema Toto.
Neema Toto. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambayo wewe kama wewe hujafika Dar es Salaam na unasikia ujumbe wa Neema Toto. Sasa mimi nachotaka nikufundishe ni kitu kimoja. Kwanza, kaa na marafiki wazuri ambao wanaweza kukufundisha na wakakuelimisha vile vile. Lakini mimi kama mimi nataka nikwambie, ingia pale, andika Abi Mastori Simulizi, alafu comment chini pale, alafu vile vile subscribe ili kama unanipa nguvu mimi mchizi wako wa karibu. Hichi ni kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Saluti sana kwenu nyinyi.